Uchawi. Ikiwa mtu anakutumia uchawi na yuko kwa 3D, wewe uko kwa 4D, yani umealign katika njia yako, unafata destiny yako, uchawi huo hauwezi kukukuta. Ikiwa mtu, kwa mfano, mtu ni mgonjwa, wewe umepona, alafu mtu huyu anataka kufanya nini? Kukupa ugonjwa, na wewe unajua kabisa jinsi ya kujilinda na jinsi ya kujiweka, na uko align katika njia ambayo kupata ugonjwa inakuwa ni gumu, haiwezekani. Ikiwa umepanda uko kwa 6D na mtu yuko kwa 3D na anakutupia uchawi, uchawi ambayo anatupa vibration yake iko kwa 3D, haiwezi kukupata, it dissolve. Ndio maana unaweza pata mtu ambaye ako in spirituality ama ako katika mambo ya rohoni, ako kule juu, ana vibali na vipawa mbalimbali. Watu wakijaribu kumtupia uchawi ama wakijaribu kumroga ama kumfanya vituko fulani, unapata haviendi, kwa sababu vibration ambayo mtu huyu ako juu, yuko kule juu, haiwezi kushikika na vibration ya huyu mtu. So ndio maana huwa naambia watu, ukiwa hutaki kurogwa, kwa sababu hii uchawi, hii uganga, vitu vyovyote ambavyo mtu anakutegea nayo, huwa anakutegea wakati hujijui, hujajua njia. Wakati hujijui, watu watakutumia sana. Wakati hujajua njia yako unaelekea wapi, utatumika vibaya sana. So wakati umealign katika njia yako, ndio maana huwa naimba hapa alignment, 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 alignment. Wakati umealign katika njia yako, hakuna mtu anaweza kuja kukupa udanganyifu, hakuna. Maana the moment una align katika njia yako, kumbuka tuko na makundi ngapi? 12. Tuko na Pisces, tuko na Aquarius, tuko na Sagittarius, wakiendelea kule juu. Hizi kundi kila mtu ako kwenye njia yake. Mtu ambaye ameembody Aries hawezi kuendana na tabia za mtu ambaye ameembody Pisces, kwa sababu ni watu tofauti. Ndio maana huwa naambia watu spirituality, si kila mtu atakusaidia, maana neema na vipawa na vibali ambayo watu wako nayo ni tofauti. Kuna watu wako in traditional na kuna watu wako in spiritual na kuna watu wengine wanatumia the gospel, vitu vingine mbalimbali, lakini zote zikiunganishwa ni spirituality, ila njia zao ni tofauti, lakini yote inafanya nini? Inasimama under mambo ya rohoni. Tuko na giza na tuko na mwangaza. Katika giza ndio kunatolewa elimu, alafu inatengenezwa, inaletwa kwenye mwangaza. Wanawake wamebeba giza, wanaume wamebeba mwangaza. Ndio mwanamke aweze kupatana na mwanaume, lazima mwanaume huyo mwangaza wake uwe enough ya kuweza kuwakisha giza ambayo iko kwenye mwanamke huyu. So katika giza, in as much as watu wanachukia giza, wanachukia sijui, lakini katika giza ndio tunapata masomo na ndio tunaitumia kufanya nini? Kujisaidia huku mbele. Katika ancestors wako ambao wamefanya mabaya na maovu, ambao wako juu yako, wale hao hao ndio utapata mafunzo kwao, utengeneze into a good way ili upate kuachilia kwa watu. Hao hao ancestors wako ambao waliua, wengine wakafanya ABCD, kila mtu karma, ndio maana karma iko juu yako. Ukatembea nao katika njia ukawa balanced, because katika mwili wako kuna the dark side na the lighter side. Kuna wewe ambao ukipenduka sahii ukasema ni mtanijua, unakuwa mbaya zaidi, na kuna wewe ukipenduka into your lighter side unakuwa mzuri zaidi. Kuna ancestors ambao wako kwa light na kuna ancestors ambao wako kwa dark. Ambao wako kwa dark wanakusaidia wakati wa hatari, ambao wako kwa light wanakusaidia wakati unataka kufundisha, kufanya vitu fulani huku nje. So kila kitu kina muda wake. Kwenye giza ni wakati wa kupumzika, kwenye mwangaza ni wakati wa kufanya kazi. I hope umenielewa vyema.